Sasa kwa sisi Tanzania tunafanyaje kuachana na energy chafu? Kwanza tumeangalia masuala ya upatikanaji wa umeme. Tumechukua jitihada ya kusambaza umeme nchi nzima. Nchi yetu ina vijiji karibu 12,300 na almost vijiji vyote vimepata umeme. Kazi tunayofanya sasa ni distribution, kwa sababu umeme kuingia kwenye kijiji haina maana kila mtu amepata. Kwa sasa ni connection distribution ya umeme wenyewe, ili watu na hasa wanawake watumie umeme ule kwa kupikia, nishati safi ya kupikia. Lakini mbali na wanawake, vijana nao wanautumia umeme ule ambao ni nishati safi inayotokana na maji, inayotokana na sola. Wanatumia umeme ule kujiajiri. Sasa hivi wimbi la vijana kutoka vijijini kuja mjini limepungua, kwa sababu kule walipo wanapata yote ambayo mjini yanapatikana. Umeme ni kupata taarifa, umeme ni kila kitu walichokuwa kikifuata mjini wanakipata kule waliko sasa hivi. Kwa hiyo kwanza ni kusambaza umeme, lakini umeme wenyewe sasa tunautoa kwenye nishati inayokubalika. Kwanza tuna umeme wa gesi, ingawa mataifa yanapiga kelele kwamba hata hiyo gesi nayo tuache, lakini bado nadhani hata na wenyewe mataifa yaliyoendelea bado yanatumia gesi. Kwa hiyo niseme nusu ya umeme wa Tanzania unatokana na gesi, lakini pia maji. Tuna mabwawa kadhaa yanayo generate umeme, hydropower. Tuna dam kubwa ile ya Nyerere ambayo inatoa megawatts nyingi kama 2115, lakini tuna dams ndogo ndogo, schemes nyingine Rusumo kule, Ruhuji na maeneo mengine ambayo yanazalisha umeme na wote wanaingia kwenye gridi ya taifa, tunakuwa tunapata umeme safi. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa umeme wa jua ambao umeanza kule Shinyanga na umeme wa upepo ambao utaanza pale Singida. Kwa tumejipanga kwenye kugenerate nishati safi ili watu sasa, wananchi na wenyewe watumie nishati safi, waache kutumia mikaa na kuni, watumie umeme. Lakini pia kwa upande mwingine, Tanzania tumejaliwa mkaa wa mawe, charcoal, ambao baada ya kuchimba na kuuza, na tunauza huko huko tunakoambiwa ni nishati chafu, lakini tunawauzia charcoal kutoka Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuwauzia charcoal inaacha debris kubwa kule kwenye machimbo. Tumefanyia utafiti yale mabaki kutoa gesi zile ambazo ziko harmful, na tumetengeneza briquettes ambazo sasa wakina mama majumbani, katika taasisi kubwa, lakini pia wakina mama wafanya biashara wanatumia hizo briquettes ambazo hazina gesi ambazo zinaumiza, hazina harmful gases, ni nishati safi wanapikia.